Kwenu nyinyi nyote mlio washirika wa kanisa la Mungu ambao mmethibitika kuwa washirika kwa njia ya Roho ambaye Mungu amemtuma kwa kila mmoja kupitia kwa Yesu Kristo. Neema na amani ya Mungu iwe kwenu nyote, nikiwakaribisha kwenye ushirika wa leo, Sabato njema yenye amani na ufunuo tele. Naomba tuweze kuelewana jambo moja hapa ambalo ni muhimu sana kwa ushirika, ikiwa tutafaulu kuwa kile kitu Kristo alisema, ushahidi kuwa mashuhuda kwamba Kristo alitumwa na Mungu na kwamba yeye ndiye yule Masihi tuliyemtarajia, ambao kupitia kwa yeye tuna njia ya kumfikia Mungu kati mbele ya kiti cha rehema cha mbinguni. Watu siku hizi wana tabia ya kulazimisha mambo, kila mtu akijipendekeza kwa mwenyewe, kila mtu aking'ang'ania kuungwa mkono, kusimamia msimamo ambao tunapotazama ulimwengu ulivyo, inathibitika wazi kwamba si mpango wa Mungu watu wawe hivyo. Tunaelewa kwamba huu ulimwengu, tukisoma Ufunuo 12 mstari wa 9, huu ulimwengu umedanganyika. Kila mtu akikubali uongo wa kwamba yeye ni kama Mungu. Na kwa sababu kila mtu anaamini kuwa kama Mungu na wakati huo huo kila mtu ni tofauti na mwenzake, kilichobaki kwenye jukwaa la maisha ya ulimwengu wa sasa ni mashindano, mapigano, hasira, chuki, kung'ang'ana kila wakati, watu wakipuuzana, kusengenyana, kutukanana, hata wameingia sasa kwenye vita vyenyewe, mwanadamu akiua mwanadamu mwenzake, akijaribu kumthibitishia kwamba yeye ndiye, yeye ni mkuu, yeye ni mwenye nguvu, ndiye anafaa kufuatwa. Wameuana, wamelete uharibifu wa kila aina. Hii yote ikitokana na jitihada la mwanadamu kusimamia uongo wa kuwa yeye ni kama Mungu. Basi mimi huyu hapa nikitaka kuwajulisha jambo fulani ambalo litaweka wazi tofauti ya watu washirika wa kanisa la Mungu ambayo ni ubalozi wa ufalme wa mbinguni hapa duniani. Tofauti ya washirika wa ufalme na wa ulimwengu huu kwa njia ya ujumbe wa leo ambao unaitwa ujenzi wa hekalu. Twende katika kitabu cha Isaya, Isaya 42. Mimi nitaongea bila uoga, bila upendeleo na bila kujikweza mimi mwenyewe. Ninachokiongea hapa si cha kwangu, na ndo sababu nawapeleka kwenye maandiko yaliyonenwa na Mungu kupitia kwa manabii na mitume, wote wakiongea ndani ya Kristo. Maana Kristo ndiye alikuwa tangu mwanzo, yule neno aliyekuwa na Mungu, akaja akaufaa mwili, tukaona utukufu wake kama wa mwana wa pekee. Naye alivyotumwa na Mungu ametutuma na sisi. Mimi ni mjumbe anayeendeleza huo ujumbe alioulete kutoka mbinguni. Alilete ujumbe wa aina gani? Kumbuka kichwa chetu ni ujenzi wa hekalu. Isaya, katika kitabu cha Isaya 42, tuende hapo tafadhali. Isaya 42. Kazi Kristo aliyekuja kufanya ambaye ndiye amenituma niiendeleze, na nyinyi mnaonisikiza ni wale mliokubali kwamba haya maneno ninayoyanena si ya kwangu, ni ya Mungu aliyemtuma Kristo, tuliyemwamini sisi sote, ambao ushirika wetu ni ndani yake. Kwa hiyo Kristo alikuja kufanya kazi gani ambao ndio hii naiendeleza, na naamini mlikubali kwamba ni kazi ya Kristo, si ya Mutulu. Ambaye ananiona mimi hajaelewa basi huu ujumbe ni wa nini. Aliyenielewa atakubali kwamba haya maneno ninayoyanena si ya kwangu, ni ya muumba wako, akikuelekeza wapi? Sikiza kazi aliloifanya Kristo alipokuja. Isaya 42 kuanzia mstari wake wa 6 ndiye anayenenwa hapa akisema, mimi Bwana nimekuita katika haki. Anaongea juu ya Kristo. Nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Kristo amekuja kwanza kwa Wayahudi ambao ndio walikuwa kanisa la siku zile, ambao sasa ni sisi walio wa kanisa la Mungu washirika. Alikuja kufanya kazi mbili hapa. Ya kwanza kwa Wayahudi, kwa kanisa, kuwa agano. Maana Mungu huagana na watu wake kwamba wewe uliyeamini. Sasa hatuongei mambo ya Waisraeli, naongea na washirika wa kanisa la Mungu, mabalozi wa ufalme wake hapa duniani. Kila mtu akijielewa ni kazi gani mnapaswa kufanya. Kwa hivyo huu ujumbe ni kwenu nyinyi kanisa la Mungu na kwa mataifa yote, kwamba mimi Mutulu mjumbe wa Kristo nimetumwa kufanya nini? Kuwa agano kwa kanisa. Agano gani? Mungu akakwambia kuanzia leo hautaabudu miungu ya sanamu, hautategemea wanadamu wenzako, hautajiita wewe ni Mungu vile mnadanganyana na kupigana, kuzozana, kuchukiana, kila mtu akitaka kukubalika. Hautafanya hayo yote. Kuanzia leo mimi ndiye nitakaye kuwa Mungu wako, na kuanzia leo na wewe utakuwa mtu wangu. Hiyo ndiyo agano la milele ambalo alibadiliki, agano ambayo Mungu huagana na wote wanaomkubali katika Kristo Yesu. Kwa hivyo mimi naendeleza hiyo kazi ya Kristo ya kufanya nini? Kuwakumbusha kanisa la Mungu ambao siku hizi limekuwa kigeugeu na watu wakasambaratika, wakawacha huu msingi ambao ndio unatuunganisha kuwa kitu kimoja. Kila mtu kama mataifa wanavyofanya, tunaanza kung'ang'ania msimamo. Mi ndio mjumbe, mi sijui ni nabii, sijui mi ndio nimetumwa. Mimi sitaongea hayo, naongea kwa niaba ya Kristo ambaye alitumwa na Mungu kwa ujumbe, na kanisa limegeuka, limekuwa Laodikia. Maana ukisoma Ufunuo 3 mstari wake wa 17 hapo, Mungu analionya kanisa. Wanasema sisi tunajua kila kitu, ni matajiri, hatuna hitaji. Na ni kweli, maana ukitaja kifungu cha Biblia tu wanaelewa, ukitaja unabii wanaelewa, ukitaja gani vifungu vyote wanavyo. Kwa hivyo wanasema wewe una cha kutuhubiria, tunajua kila kitu, maana yake tajiri tunaona. Lakini Kristo anawaambiaje? Mumekuwa vipofu, mpo uchi na hamjielewi. Sasa anayenisikiza, kila mtu arudi kwa moyo wake, ujichunguze, maana Kristo Anaongea na wewe. Sasa kati ya wewe na Kristo, nani muongo? Kristo anasema mmekuwa vipofu, mmekuwa uchi, mmekuwa maskini, na wewe unasema najua kila kitu, naona, naendelea, ni tajiri. Sasa ujiulize, wewe na Kristo nani muongo? Maana lazima mmoja wenu awe muongo. Mimi ni mjumbe kwenu kuwakumbusha kwamba kile Kristo anachowaambia katika Ufunuo 3:17 ndiye mkweli, maana yeye ndiye neno la Mungu ambalo ndiyo kweli. Kwa hiyo ujichunguse moyoni mwako. Ikiwa umebanduka kwenye huu msingi uliokufanya kuwa mshirika wa kanisa, tubu. Hivyo ndivyo nimekuwa mjumbe kwenu wa nini? Agano la Mungu kwenu nyinyi mliobatizwa mkapokea Roho Mtakatifu ambao ndio idhinisho kwamba nyinyi ni Wakristo, yaani watu wa Kristo. Hiyo ndiyo agano kwamba mimi ndiye nitakaye kuwa Mungu wako nawe utakuwa mtu wangu. Ndio tumekuwa wateule. Kwa hivyo ujumbe ninaowaletee kama Kristo alivyoulete na ndio ninaoendeleza ni kwamba niwe agano la kanisa na nuru kwa mataifa yote. Nuru ya kufanya nini? Kuwafungua macho. Kanisa lijielewe kwamba limepotoka. Ulimwengu nao ujielewe kwamba umedanganyika. Maana ndio tumeona mstari wa 7 Isaya pale ikisema kuyafunua macho ya vipofu watoke gizani kuja katika nuru, watoke kwenye utumwa wa uongo wa dhambi waje kwenye uhuru unaokuja kwa kufahamu maisha ya kweli kama alivyoyaumba Mungu. Basi hali tukiweka huo msingi, basi tuje kwenye ile kasi Mungu amenituma ambayo ndiyo hii inafanya mbele yenu. Tukienda katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati, waraka wa kwanza wa Mambo ya Nyakati, waraka wa kwanza wa Mambo ya Nyakati, sura yake ni ya 28. Tukimbie hapo tafadhali. Mambo ya Nyakati sura yake ni ya 28. Na ndugu zangu, naomba tufuatilie, tusije tukaamini kitu ambacho hatukielewi na tukaanza kuendeleza ushirika ambao uliletwa na manabii wa uongo, ushirika unaofanana sawa sawa na shirika za kimataifa za serikali za mataifa ya kisasa, ambao unaachilia kuwa sisi ni waabudu sanamu. Maana makanisa yamejenga ushirika ulio sawasawa na serikali za dunia hii, wakitawalawana, wakiabudiana, mtu akiabudu pasta wake, mwingine anaabudu mshirika fulani, na wamekuwa sawa sawa na mataifa, mizozo, masengenyo, chuki, hawa wakijiunga viwango hivi, wengine viwango hivi, hatuna tofauti na ulimwengu. Sasa kunao ujenzi Kristo alionituma nijenge, na ndio tumesema ujenzi wa hekalu. Sikizeni tafadhali, kila mtu akijichunguza na kujielewa. Mungu alinena kwa kinywa cha Daudi na mtoto wake Suleimani, akinena haya katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, waraka wa kwanza wa Mambo ya Nyakati, sura yake ikianzia ya 7. Tuanze mstari wa 6. Akaniambia, Suleimani mwanangu ndiye atakayeijenga nyumba yangu na nyua zake, kwa kuwa nimemchagua awe mwanangu, nami nitakuwa babaye. Huyu ni Mungu, na ufalme wake nitauweka imara milele. Basi sasa mbele ya Israeli ndilo kusanyiko la Bwana na masikioni pa Mungu wetu, angalieni kuzitafuta Amri zake za Bwana Mungu wenu, ili mpate kukamilika kuimiliki nchi hii njema na kuwarithisha wana wenu baada yenu hata milele. Basi mnasikia, msikize sana ujumbe wa Kristo ambao ndio Injili ninayewahubiria, na ni maisha Mungu aliyowaomba muishi, ili kwa kuyaishi muonyeshe tofauti ya ufalme wa Mungu na mataifa ya sasa. Muonyeshe tofauti ya tabia za maisha ya kweli na haya yaliyotokana na uongo. Basi mimi niko mbele yenu kama mjenzi wa hiyo hekalu. Hekalu gani? Nawe, mstari wa 9, nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukimtumikia kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakuacha milele. Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hiyo kazi. Ndugu zangu, washirika wenzangu, mimi hiyo ndio kazi nafanya. Ile kazi ilipewa Suleimani ndio Mungu katika Kristo Yesu amenituma nilifanye. Ni hekalu gani najenga? Kwani siku hizi kuna hekalu ama tunaongea juu ya nini hapa? Sikizeni, tuende katika kitabu cha Hagai. Hagai, kitabu ni cha Hagai sura ya 2. Tafadhali, Hagai sura ya 2 na mstari wake wa 8 mahali anasema, tuanze mstari wa 8. Mimi nimeyasikia matukano ya Moabi na dhihaka za wana wa Moabi. Sorry, tuone Hagai 1:7 ni Hagai kuanzia 7. Ni Mungu anaongea kuhusu kanisa la Mungu leo. Tusisome mambo tukiyaweka kwa Israeli. Wakati alihusiana na Israeli, Israeli ndio walikuwa mabalozi wa mambo ya Mungu hapa duniani, wakaasi. Mungu kupitia kwa Kristo Yesu akawachagua Waisraeli wa kiroho. Kumbuka, unajipima uone kama wewe ni mmoja wao, maana ile kazi Mungu amenituma la kujenga hekalu linahusiana na wewe na moyo wako. Maneno tunayoyasikia hapa ni kila mtu ajipime uone wewe Mungu anaendelea kukujenga kupitia kwa huu ujumbe ninaokuhubiria, maana mimi nilitumwa kulijenga hekalu lake. Ni hekalu gani? Mungu anawaambia wale ambao hawajajielewa kwa njia hii ninaowahubiria, nyamaza kimya mbele za Bwana Mungu, kwa maana siku ya Bwana ikaribu. Kwa kuwa Bwana ameweka tayari dhabihu, amewatakasa wageni wake. Na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana, nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wa kila aina. Maana nini? Mumewacha kufanya kazi ya Bwana. Kila mtu ameenda kujenga nyumba yake, mnaenda unajenga nyumba nzuri, imepambwa na dhahabu, urembo wa kila aina, lakini anasema nyumba yangu mumeacha. Kwa hivyo kuna ile mahali sijashika, anasema endeni milimani Kate miti, mje kujenga nyumba ya Bwana. Na hii hekalu la mwisho litakuwa rembo zaidi, lenye utukufu zaidi kuliko ile hekalu la kwanza. Hekalu la mwisho ni gani? Ni ujenzi gani, ndugu zangu, tunaojenga ambao unajengwa na haya maneno unaoyasikia, kama utayashika sana? Turudi kwenye Wakorintho wa kwanza tafadhali. Kumbuka ni wewe ukiangalia moyoni mwako na kushangaa kama hii ndiyo injili uliyoipokea, ndiyo ushirika unaoutafuta katika wana wa Mungu, na ndiye unayeweka moyo wako wote kuumbika, maana wewe ndiyo ile hekalu tunajenga. Hebu tupate udhabiti. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake wa 9. Basi Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 9. Basi yeye apendaye na yeye atiaye maji ni mmoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawa sawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu. Naongea sasa ushuhuda ninaowaambia kwamba najenga hekalu. Sisi, mimi na wewe, kila mtu ni wafanyikazi pamoja na Mungu, na nyinyi ni shamba la Mungu. Nimetumwa kwenu kulimia shamba la Mungu. Ni nini? Ni jengo la Mungu. Tunajengwa kuwa nini? Mstari wake wa 19. Maana sorry, mstari wake wa Korintho wa kwanza 6:19 inasemaje? Hau amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu tena, maana mlinunuliwa kwa dhamani. Sasa basi mtukuseni Mungu katika miili yenu. Nyinyi ni mjengo wa Mungu, ni hekalu la Mungu. Ukisoma kwingine amesema vizuri, hekalu la Mungu, maskani ya Mungu katika Roho. Unaanza kujielewa, na hii ndiyo hekalu tunaolijenga linalowakilisha, lililoonyeshwa na ile hekalu la kwanza Suleimani alilolijenga. Alijenga hekalu la mwili, tunakumbuka sisi sote mkisoma. Alipomaliza kulijenga, akaweka sanduku la agano ambao ni kiti cha enzi cha Mungu, na Mungu alikuwa anatokezea mbele ya kuhani pale patakatifu pa patakatifu, akijionyesha mbele ya Musa, mbele ya Haruni, makuhani wakuu. Vivyo hivyo ulipobatizwa, maana nimesema utakuwa wewe ni mshirika wa na kuwa hekalu la Mungu kwa kuidhinishwa na uwepo wa Roho Mtakatifu ambayo anathibitika kuwa ndani yako. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3. Ukijiona unaishi, unafikiria, unatamani, unaongea, unatenda kulingana na neno la Mungu, amri zake. Hiyo ndiyo thibitisho kwamba Mungu anakaa ndani yako, thibitisho kwamba unaongozwa na Roho ya Mungu. Maana alivyoahidi Kristo ni kwamba atakapokuja huyo Roho atawaongoza katika kweli yote. Yaani kweli ni neno la Mungu. Kwa hivyo thibitisho ya kwamba wewe una Roho Mtakatifu ya Mungu ni kuona ukiishi kulingana na hili neno. Nje ya hapo utajidanganya na utakuwa sehemu ya wale manabii wa uongo. Maana uongo ni nini? Ni kukataa neno la Mungu na kufuata mawazo yako mwenyewe, ukiamini una akili kama ya Mungu, ukiamini Unaweza jipangia maisha yakawa mazuri nje ya ile mpango ya Mungu, ambao huo ndio uongo Adamu aliupokea kwa shetani pale Eden. Mimi nimetumwa kwenu kuja kuwakumbusha hilo, ili mtoke kwenye hiyo uongo, mtoke kwenye hiyo giza, muje katika nuru ambayo ni neno la Mungu, mujiamini upya. Kwa hivyo ujenzi ninaoufanya ni kuwapasha hii habari njema ya wewe ni nini, unafanya nini hapa, utaifanya kwa jinsi gani, mwisho mwisho utakuwa nini. Na hapo sitaingia, maana sisi sote tunajua Mungu anataka kutuumba tuwe kama yeye ili tuurithi huu ufalme, kama alivyowachagua Waisraeli wawe taifa lake takatifu, akawaridhisha, akawamilikisha nchi ya ahadi Kanaani. Ni mfano wa kimwili wa vile ametuchagua sisi kanisa tujifunze kuishi kama yeye, kama alivyotuonyesha Kristo Yesu, ili yule atakayekamilika aweze kuurithi ufalme ambao maisha yake ndiyo haya tunawatangazia sasa, na sio hadithi, tunaongea namna ya kuishi. Ndo sababu narudia kusema, jichunguze moyoni, wewe unayejiita mshirika wa kanisa la Mungu, uone kama wewe unaendelea kuwa mjengo wa Mungu, kama wewe ni ile hekalu Mungu amenituma nijenge, ambayo yangu ujenzi ninaofanya ni kuwapasha habari ya ukweli wa maisha, ili ukielewa utoke gizani, utoke kwenye huo uongo, ukuje kwenye ukweli. Na anachokiumba Mungu sasa hivi ni nini? Ambacho ndio hicho ninachokiumba na sio mimi, sehemu langu. Maana tumeona sisi tunaowahubiria kama wachungaji ni wafanyikazi pamoja na Mungu. Yaani Mungu anatutumia kama redio, kama vyombo vyake kuwafundisha ukweli wa maisha mazuri yaletayo kuona vizuri, kutoka kwa uongo, kuishi ipasavyo, kuwa na uhuru, kuwa na upendo usio na unafiki, kuwa na amani, ukiwa onyesho kwa watu wote wa vile Mungu anataka kuwafanya wanadamu wote, maana hakuna mwanadamu anayebaguliwa na Mungu, na ndiyo sababu tunaongea, yule mwenye masikio asikie na kujiweka kwenye kiwanda cha Mungu, ili Mungu aendelee kulijenga hekalu lake. Anajenga nini kwako saa hii? Kumbukeni neno la leo, ujumbe wa leo wa ujenzi wa hekalu, Mungu ameulete kwangu ili niwajulishe, ili kila mtu ajipime, tusiwe na ushirika wa kinafiki, mtu tu kutaka kuitwa kanisa la Mungu, kujionyesha mbele za wanadamu. Hapa ndugu zangu, hatusimami mbele za mwanadamu, na siongei hivyo kujipendekeza kwenu ati natafuta wafuasi, nataka kujigamba kwamba nina watu wengi. Hapana, mimi nawapasha habari ili mmjue Mungu wa kweli wa pekee, muumba wenu, ambaye peke yake ndiye anaye uhai, peke yake ndiye anayeweza kukulinda, na peke yake ndiyo anaye roho ile inayetuwezesha kuyafahamu mambo yake. Peke yake ndiye anaize nguvu. Kwa hivyo asipokupatia hauna mwingine. Mpate kumjua huyo Mungu ambaye peke yake ndiye atakaye kujenga kupitia kwa Kristo Yesu, kwa kusambaziwa Roho Mtakatifu hadi hapo tutakapokamilika. Anajenga nini? Kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ya 3.
Tuende hapo tafadhali, Wakolosai sura ya 3 na mstari wake ni wa 10. Ananena hivi: mufae utu upya unaojengwa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye anayekuumba. Mfano anayekuumba ni nani? Mungu. Mfanywe upya katika mioyo yenu. Waefeso 4:22 hadi 24. Mutoe huu uongo, ujenzi Mungu anayofanya ambao wewe ni hekalu lake, kutoa uongo, ujue wewe si Mungu, lakini Mungu anataka kukufanya kuwa Mungu. Amekuumba hii hatua ya kwanza ya mwili, ambao huu mwili ni uwanja wa mazoezi ya kufanyika sasa yule mtu wa kiroho. Na ulipobatizwa, kama ulibatizwa ukapokea Roho Mtakatifu kwa kuwekelewa mikono, basi Yohana Injili sura ya 14 mstari wa 23, Mungu alikuja na Kristo wakafanya makao yao ndani yako, na hapo ndipo ulianza kuwa ile hekalu Mungu amenituma kulijenga, ambao linajengwa kwa kukua ndani ya hii neno. Tangu hapo ushirika wako ukawa na Mungu na Mwana. Wewe peke yako, sio sisi kama group, sio kama kundi. Wewe peke yako ukapata ushirika wewe na Baba muumba wako na Kristo mwanaye ambao ndiye Mwokozi wetu, ambao kwa yeye tunaokolewa kwa kuipokea hii neno. Kuanzia hapo ujenzi wa hekalu ulianza. Mungu akijenga nini? Ukaanza kujijua, kumbe sijakamilika kuumbwa, bado niko kwenye kiwanda cha kiroho. Huu mwili ni hatua ya kwanza ya uumbaji. Na katika huu mwili sasa Mungu anaumba ufahamu utakao kupatia namna ya kuishi, yaani tabia. Ndiyo yule atakayeng'ang'ana mpaka mwisho aumbike akamilike hiyo akili ya Mungu, tabia za Mungu, huyo ndiye atakayefikwa mwili wa kiroho, awe kama Mungu roho vile Mungu alivyo roho. Kwa hivyo sasa hivi wale waliopokea hii injili ambayo inaachilia ujenzi, ndio wa Mungu ameanza kukaa ndani yao kuendeleza uumbaji wake wa mwanadamu. Na hapo tunapoendelea kuwa na ili neno kama mawazo yetu, kama nia ya moyo, kama mazungumzo yetu, hapo tunaanza kuonyesha tofauti kati ya maisha ya Mungu na uongo wa shetani. Ndio utaitwa nuru ya ulimwengu, unaitwa mfano wa Mungu hapa duniani, kama vile Kristo alivyoonyesha katika maisha yake alivyoishi hapa, na akatufundisha huu ujumbe ambao naendeleza kama mjenzi pamoja naye wa Mungu, ambao ukiupokea utakubadilisha pia, na Mungu atakuja afanye makao yake ndani yako. Ni wale tu wanaoongozwa na Roho akithibitishwa na utiifu wa neno lake, hao ndio wana wa Mungu na ndio washirika wa kanisa la Mungu, na ndiye ile hekalu Mungu ametutuma sisi watumishi kulijenga. Tunajenga kwa haya mafundisho sasa ninaokuambia, ikiwa utayapokea. Maana ananena hivi, Wakorintho wa kwanza 15, sio tu kusikiza neno, heri wale wasikiao na kutenda. Maana ni vipi utaendelea kuwa na huo msimamo? Sikizeni Wakorintho wa kwanza 15. Basi ndugu zangu, Na waarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mliyoipokea, na katika hiyo munasimama, na kwa hiyo munaokolewa, ikiwa tu munayashika sana maneno niliyowahubiri. Kama sivyo, muliamini bure. Ikiwa mmesikia hili neno na mulishiki kuishi vile inavyosema, basi inasemekana muliamini bure, yaani imani yenu ni ya unafiki. Utathibitika kwamba umemwamini Yesu Kristo ikiwa maisha yako yanabadilika kuwa yale yanayotangazwa na hii neno. Ndugu zangu, hilo ndilo hekalu ambalo Mungu amenituma kulijenga, ambao ni nyinyi. Na ni hapo basi kila mtu binafsi, wewe peke yako, sio wewe na Mtulu, sio Mtulu na mwingine Ojiste, sijui nani. Wakati kila mtu ameunganika na Mungu Baba kwa kuisikia neno, maana kila mtu husikia peke yake na umkaribisha Kristo peke yake. Hatuwezi kuja kama kundi, kila mtu ni muamuzi wa maisha yake mwenyewe. Na mtaamua nini? Hii injili ninaowaletea, ikiwa utaipokea kwa kuenda kuiishi, unaokolewa vile unavyozidi kukua ndani yake, la sivyo uliamini bure. Ndivyo anavyothibitisha Bwana Mungu wetu. Sasa ujipime, uliamini kweli? Imani inathibitika na kuona ukiishi kile ulichokiamini, yaani neno la Mungu. Maana tunaumbika kuwa neno la Mungu ndilo uliloamini. Jipime kila mtu moyoni mwake. Basi waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wake ni wa 7. Ni hapo tu wakati unapoamini wewe mwenyewe na Baba na Mwana kuja kufanya makao yao ndani ya moyo wako. Mimi niamini mimi peke yangu, Baba na Mwana waje wafanye makao yao ndani yangu. Hapo ndipo sasa, Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, hapo ndipo sasa naye Kristo, kwa vile umekuwa kiungo cha mwili wake kama mkono, mimi kiungo kama mguu, mwingine kama macho. Kwa vile wewe umechomekwa ndani ya Kristo, kama anavyoonyesha Warumi 6 mstari wa 3-4 hapo, na mimi nimechomekwa ndani ya Kristo, basi hapo ndipo Kristo anakuja anatuunganisha, tunakuwa ushirika, kundi moja, tukiunganishwa ndani ya ukweli. Sio munikubali mimi muje kwangu, sio niwakubali nije kwenu. Unaenda kwa Kristo, mimi naenda kwa Kristo, anatuunganisha na Mungu Baba, na ndani ya Kristo basi tunakutana hapo kuwa kundi moja, ambao Kristo anasema Yohana 21 na mstari wake wa 20, Yohana 20 mstari wake wa no, Yohana 17 mstari wa 20 21. Na hapo ndipo watu watajua kwamba nyinyi ni wafuasi wangu, ikiwa mtakuwa na umoja nyinyi kwa nyinyi. Yohana hapo tena 13:35, na watu wote watajua kwamba nyinyi ni wafuasi wangu mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi. Hiyo ndiyo ishara ya kwamba sisi ni kanisa la Mungu. Lakini huu umoja hauji kwa masikizano yetu sisi kwa sisi, hapana. Huu ushirika unakuja wakati kila mmoja binafsi anaendelea na kuishi maisha ya Mungu akimtazama Kristo na yule mwingine akimtazama Kristo. Basi hiyo neno, maana tumefaa akili moja ya Kristo kama anavyoonyesha Wakorintho wa kwanza sura ya pili 16. Kwa vile kila mmoja amefaa akili ya Kristo na Kristo ni mmoja, hiyo akili inatufanya kufikiria kitu kimoja.
Waefeso 4:1-6. Tunakuwa na imani moja, neno ni moja, roho ni mmoja ya Mungu, imani ni hiyo moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, kila kitu kimoja. Hicho ndicho kinatufanya kuwa kitu kimoja, sio masikizano yetu. Mkiangalia vizuri ndugu zangu, huu ushirika ni ujenzi Mungu anayofanya yeye mwenyewe ndani ya kila mmoja wetu. Na hapo akiendelea hivyo, nayo inaendelea kutufanya kuwa kitu kimoja. Hapa hakuna ubishi, hakuna kung'ang'ania. Kila mtu anang'ang'ana kuwa kama Mungu vile ilivyoonyeshwa na Kristo kwa maisha yake. Ndiyo asema, nimewaachia mfano ili muige, mfuate nyayo zangu. Maana Kristo peke yake ndiyo aliyoyapitia maisha haya mpaka akakamilika akawa kama Mungu. Sasa hivi ako mkono wa kuume wa Baba, kiumbe wa Roho kama Mungu alivyo. Akasema, na nyinyi nimewaachia kielelezo, mfuate nyayo mpaka mtakapokamilishwa. Ndugu zangu, huu ndiye mjengo hekalu la sasa ambao niliwaambia nimetumwa. Mungu amenichagua kuwa mjenzi wa hekalu lake, kama vile alivyomchagua Suleimani kuwa mjenzi wa hekalu. Na si kwamba mtanitazama mimi, si kwamba mtaniangalia. Huu ni ujumbe wa Mungu wenu kupitia kwa Kristo Yesu, kupitia kwa mimi mjumbe wake, nikiwaelekeza kwa nani? Kwangu. Hebu tusikize ndugu zangu, Matendo ya Mitume, mfano wa wale waliotutangulia. Matendo ya Mitume 14. Kuna wale ambao hawaelewi, na utawakuta kwamba wakati mchungaji hayupo ni kama siku hiyo hakuna ushirika, ni kama siku hiyo Roho wa Mungu hafanyi kazi. Maana kuna watu wanaangalia mtu badala ya kujua hiyo sauti inatoka kwa nani na kujifananisha na yeye. Kuna wale akili zao asioni kwa macho ya kiroho, basi anategemea mchungaji kama Mungu wake. Na ndio naona mchungaji akipotoka na wewe unapotoka. Mimi sikutumwa kuja kwenu muniangalie, isipokuwa kiasi kile na muangalia Kristo, isipokuwa kiasi kile mnasikiza huu ukweli wa neno la Mungu. Nikienda nje ya neno la Mungu, mnifuate huko nje, tukubaliane huko nje. Isiwe hivyo hata kidogo, maana sikutumwa kwenu kuwaambia mje kuniangalia. Nilitumwa kufanya nini? Hebu tuone mfano wa wale waliotutangulia. Hapa ni Paulo katika huko wa Efeso, pahali walienda wakafanya miujiza. Watu wale wenye macho mafupi wakaanza kutaka hata kuwatolea dhabihu wakisema ni miungu. Tusikize kuanzia mstari wa 14, lakini mstari wa 15 ndio kilele. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano, wakipiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Yaani, kwa nini mnataka kunitolea dhabihu kama Mungu? Sisi ni wanadamu kama nyinyi, ni sawa sawa na nyinyi, lakini twawahubiri habari njema ili mugeuke. Sikiza, yangu ni ili mugeuke, muyache mambo haya ya uongo na kumwelekea Mungu aliye hai, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Tunaelewana? Na wahubiria habari niliyotumwa na Mungu kupitia kwa Kristo Yesu, ili mumgeukie yeye, sio munigeukie mimi. Uyashike hayo maneno, yanakushikanisha na Mungu Baba, yananishikanisha na Mungu Baba, na ushirika wetu unakuwa ndani ya neno, sio nje ya neno.
Ikiwa mtu ashiki neno, hamna ushirika na yeye, maana mtu yoyote asipoenenda kulingana na hii neno, anaenenda kulingana na ulimwengu. Hayo ndugu zangu nawaambia, maana nimeanza kupata maujumbe kutoka sehemu sehemu katika ulimwengu wa leo, watu wanaosikia huu ujumbe alafu wanatuma habari kwangu kwamba wanataka niwashirikishe kwenye kanisa la Mungu, niwashirikishe kwenye hekalu la Mungu. Mimi ni nani niwashirikishe? Ushirika ninaoweza kufanya ni hiyo habari nawaletee, lakini atakaye kushirikisha ni yule aliyenituma, ambao neno lake ndio ninaongea, siongei neno langu. Huyo ndiye atakaye washikanisha na Mungu, na huyo ndiye mtakaye mtazama, maana ndiye ninaye mtazama mimi. Tushirikiane ndani ya kumtazama Kristo. Waebrania 12. Wekeni macho yenu kwa yule aliyenituma, sio kwangu mimi, ili tuweze kuwa na ushirika wa kiroho, ushirika usio na unafiki, ushirika ambao hakuna mtu anazozana na mwenzake, maana sisi kila mmoja binafsi anamtazama Kristo, sio mwanadamu mwenzake. Mnanipata ndugu zangu? Mtu awaye yote asisahau kwamba mimi ni redio na huwezi kuenda kushirikiana na redio. Redio ikishaongea ile habari uliyoipata kutoka kwa rais wako inakuongoza kushirikiana na rais vile anavyoamirisha. Na vivyo hivyo mimi ni redio ya Kristo, kuwaambia habari ili muweze kuungana na Kristo aliyeingia ndani yako na Baba aliyeingia ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, hii ndiyo hekalu ninalolijenga, yaani nyinyi ndugu zangu, kuwapasha hii habari ili muumbike hiyo neno, ili pamoja ndani ya Kristo tuumbike uungu, hata siku ile tutakapofanana naye. Hapo ndipo Mungu atamaliza kazi ya kutuumba, na ndipo tutakuwa sasa viumbe wa Roho kama alivyotaka pale Mwanzo 1:26. Kwa hiyo kuanzia leo tunapoendelea kushirikiana ndani ya hii kweli na ndani ya hii uumbwaji wa kiroho, kila mtu ajielewe. Msitake tu ushirika, makusanyiko, kuona una watu wengi wanaokuzingira. Ndugu zangu, isiwe hivyo katika hii hekalu ambao Mungu anajenga, ambayo ni wewe na mimi. Kila mtu amtazame Kristo. Na sasa kama tutaungana kama kundi, kila mmoja aelewe ni lazima ujikabidhi kwa Mungu, usimame mbele ya Mungu ambaye peke yake ndiye anayekuhesabia haki, sio mimi, na anakuona moyoni. Ukijifanya, ukijidanganya, ukinidanganya, mimi hata nikisema huyu ndugu anaendelea vizuri, huyu ndugu ni mhubiri, huyu ndugu ana imani, haitakusaidia. Atakaye kuhesabia haki na uwe na uhakika uko na haki ni huyo anayekuona moyoni, sio mimi. Basi karibuni kwenye huu ujenzi wa hekalu la Mungu, tukielewa kwamba kila mtu ana sehemu la kufanya kwenye huu ujenzi. Ebu nuru ya Kristo iweze kuangaza ndani ya nyinyi nyote mliojikabidhi mikononi mwa Mungu, aweze kulijenga hekalu lake hata kulikamilisha ule wakati Kristo atakapokuja, ambao atatubadilisha hii miili ya udhaifu ifalishwe miili ya kutokuharibika, miili ya kiroho. Na hapo ndipo kama tulivyoona tutasema nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili, maana tutakuwa viumbe wa roho kama vile Mungu alivyo roho. Na hapo ndipo ujenzi wa hekalu utakapokamilika, na utukufu wa hii hekalu la pili utashinda utukufu wa ile hekalu la Suleimani, maana tutakuwa viumbe wa roho wanaometameta kama jua, kama nyota za mbinguni, vile Mungu anavyo utukufu.
Si mnaona hekalu la sasa litakuwa na utukufu mara mbili wa ile la kwanza? Hakika neema ya Bwana iwe kwa wote wenye hii nia, wanaofuatilia kabisa neno la Mungu, wanaomruhusu Kristo kuwajenga, wakiendelea kuruhusu mioyo yao kuwa makao ya Mungu katika Roho kupitia kwa huyo Kristo. Neema iwe kwa wingi kwenu nyinyi mnaosikia na kuamini.